Yule ambaye whoever that shall receive thee will receive me. Sema amen. Maana wewe umejitolea ukaamua ya kwamba ni heri mchungaji wangu atembea akiwa ameshiba. Basi mimi nakuambia leo jinsi vile maneno Yesu alisema ya kwamba hakuna njaa ambaye mtu atalala mahali hapa. Sema amen. Wakifunga manyumba yako itafungwa, nitaweka alama. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana umejika, you know how many people right now wanaoenda kulala kama hawana lishe? Wengi, si ndio? Siku ni wengi hata wamepanga hata maandamano. Ah, wewe unajua mimi sijui. Maana mimi lazima nitaenda kufanya maandamano yangu kwake Baba, nimwambie kwa nini watu wangu wakaumia, ili hali wamenijali. Nitaenda nipange laini, niambie baba yangu wao hawatalia. Hamutafanya nini? Kwa sababu mmenipokea.
Tumekupokea.
Naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma.
Na iwepo you shall accept my words. You are not accepting my words only, but for that one who sent me. Amen. Sio mimi peke yake, bali yule aliye,
Tuma.
simuongee jamii.
Amen.
Yule aliyefanya nini? Nituma ndiye mliyepokea. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna yule mwenye ambaye anayetabika ya kwamba assembly yake inaenda kudidimia, but I'm speaking a prophetic verdict ya kwamba haitashuka but will increase. Haitafanya nini?
Itashuka, itainuka,
Bali ingekuwa ni wewe ungevuta. Just pull it up. Pull it up. Up. Fine. Mama assembly. Uliasema huyo.
itainuka.
Just pull it up. Amen. Yeah, the Bible says, whoever that shall receive me, atampokea yule aliye ituma. Tena. Haya ni maneno matamu ya Yesu. Malizia baba.
Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii.
Thawabu ya nabii.
Naye
Atakayempokea nabii kwa sababu ni nabii atapata thawabu ya nabii. Lakini mwili wake niita mulyango umbora siko, nimeenda kibarua, nimeenda mchengo, ulainzire mchengo huko kabisa.
Amen.
Si ni ukweli?
Ndio.
Sema amen. Halo.
Halo.
Maana yule mama alipompokea Elisha, Biblia inasema ya kwamba alibakisha mtungi mmoja ili kwamba yale mafuta ayatumie na yaishe, lakini alipata muujiza. Maana Biblia inasema ya kwamba Elisha alipoingia ndani ya ile nyumba alimwambia kwamba mama, kuna nini? Mama akasema ya kwamba imebaki mtungi moja, na akamwambia leta, enda kopa za majirani, songeza karibu, enda kopa za wazazi, songeza karibu, lakini hakikisha ziko bure kwa ajili ya hii moja, zote zitafanya nini? Zitajaa. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Sema amen. Inzambo la mimi nasema hakuna mshirika yeyote wa Mukuru Region atakayelala na njaa. Hakuna mshirika yeyote wa Mukuru Region atakayelia milango zimefunga. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Baba tayari ashaandaa sahani ambayo imejaa. Baba tayari ashaandaa kikombe ambacho Zimejaa. Ashaandaa mitungi ambazo zimejaa. Pigia Yesu makofi mazuri sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yes.
Naye
Soma mzuri.
ampokeaye mwenye haki, kwa kuwa ni mwenye haki, atapata thawabu ya mwenye haki.
Ya mwenye haki.
Na mtu awaye yote atakayemnywesha mmoja wapo wa wadogo hawa ngaa kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni
Ya kikombe cha maji haitapotea.
mwanafunzi, amini nawaambia, haitampotea kamwe thawabu yake.
Thawabu.
Bwana abariki maandiko.
Nataka tuombe. Nataka tuombe. Simama mahali ulipo. Nataka tuombe. Nataka tuombe. Kubali tu niombe na wewe. Just accept my prayer today. Just accept.
Mwikulu shiliyo shitabu shubulamu mwami
Baba, nakushukuru na kutukuza wewe ni Jehova. Maagano haya yaliandikwa maneno ambayo uliyoyanena. Baba yangu, yametendeka kwa siku na tarehe ya leo, tarehe 19 mwezi wa 3. Wamejitokeza kutoka sehemu za mbalimbali, wote wamefika katika dhehebu hili, wamebebana, wamebebana, wamebebana. Baba yangu, kabla ya kupokea mmoja baada ya mwingine, tembea kwa washirika wote, tembea kwa washirika wote. Ola bulwale khubo Yesu wiye, bulwale khubo Yesu wiye, utetekele mbolanga wiye, magonjwa kwao baba yangu ondoa, mazingaumwe Yesu ondoa, udhaifu baba yangu ondoa, roho za umasikini Yesu ondoa, vikwazo na mahangaiko Baba ondoa. Inua kila mmoja maana unatosha. Bariki kila mmoja maana wewe ni Mungu. Inua kila mmoja maana unatosha, maana unatambua kila mmoja nyota yake. Wacha ikazidi kuangaza, wacha ikazidi kuangaza, wacha ikazidi kuangaza. Waliotangaziwa kwamba ni madereva wawe madereva, waliotangaziwa kwamba wanafanya kazi ya biashara, Yesu, biashara ikanawiri. Unajua nyota zao jinsi vile zilivyo, Bwana unazielewa. Wasikuwe wenye kutoa machozi, wasikuwe wenye umasikini, wasikuwe wenye mahangaiko. Tarehe ya leo, hata yule ambaye ana kazi, baba yangu nimemtangazia kazi. Baba, bariki maisha yake atakapoamka asubuhi tarehe 10, tarehe 20, Baba utaonekana mbele zake. Baba, tunasema ni asante kwa jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini. Asante. Yesu makofi.
Tunapokaa ninaomba ya kwamba hizi viti ambazo ziko kwa njia zisonge kidogo, wanakwaya mjipange hapo. Nataka tu wimbo ipite kwa utaratibu, ile wimbo mzuri ya kuingia mpaka kwa moyo ndani. So,